Sasa hivi ni saa 4:47 na nitumie fursa hii kuwatangazia sasa tiketi zote za kwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi zimekwisha. Hii ndiyo full house ya ukweli. Watu wamenunua tiketi mpaka usiku kusubiri sikukuu kubwa ya siku ya Jumapili. Na mkurugenzi amenidokeza kutakuwa na eneo maalum la tawi hili kwenda kuketi Benjamin Mkapa kwenye sikukuu hii siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni imani yangu tulivyotupia leo, Jumapili itakuwa mara mbili yake. Lakini pia niwakumbushe kuna mechi ya utangulizi kati ya viongozi wa Yanga na timu yetu ya wasanii. Ni vyema mkatunze miili yenu vizuri kwa wale ambao mna jukumu la kuwakilisha timu ya wasanii. Mboto ni kocha. Ndugu yangu Kupa, Mansuri, Barafu, mkatunze miili vizuri, muende mkawapambanie wasanii wapate ushindi. Naye ni mchezaji au meneja ya timu? Tisa. Wasanii oe! Sasa tupate burudani nyingine kidogo, alafu tukimaliza tunaenda kula, tunakuja kuagana. Dada yangu Angela, naambiwa uko tayari, njoo tuburudishe kidogo, alafu tukapate msosi. Karibu, makofi mengi tukimkaribisha Angela kwenye stage.
Asante sana. Awali ya yote nipende kwanza kuanza kutoa pongezi kwa timu ya Yanga kwa mafanikio makubwa ambayo mmeendelea kuyapata ndani ya nchi na nje ya nchi. Hongereni sana. Lakini pili, nipende kuwashukuru wasanii wote kwa kuja na hii idea ya kusema sasa kila mmoja aache kile anachokifanya, ila tuwe na sehemu ambayo wote kwa pamoja tutakaa, tutazungumza. Na hiyo ni kupitia tawi hili la wasanii, tawi la Yanga, Yanga Celebrity Branch. Hongereni sana, kwa sababu na nyinyi sasa mmepata sehemu ambayo wasanii wote ambao ni washabiki wa Yanga mnaweza mkazungumza jambo moja. Hongereni sana. Lakini pili, nipende tu kuambia kwamba benki ya CRDB inatambua sana mchango wa wasanii kwenye nyanja mbalimbali. Na kwa kutambua hilo, benki ya CRDB imedhamini adhma hii ya kuzindua tawi la Yanga la wasanii wetu. Na sio hivyo tu, benki ya CRDB imewalipia ada za wanachama wasanii wote walioko kwenye tawi hili. Sio kwamba tulikuwa tunahisi nyinyi hamwezi kulipa, mnaweza kulipa, ila tulikuwa tunaonyesha kwamba benki yenu ipo na nyinyi. Nipende pia kuendelea kuwapongeza uongozi wa Yanga kwa kuja na idea mbalimbali. Tunazidi kuona mabadiliko mengi kwenye upande wa Yanga ambayo yanazaa matunda chanya. Tunapoona haya mafanikio mbalimbali ambayo timu inazipata, moja kati ya vitu ambavyo uongozi wa Yanga unafanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na manpower ya kutosha, lakini sio manpower kwa ajili ya zile stori zetu za mtaani. Ukisema mimi ni Yanga una nini? Tuko pamoja? Sasa mimi nasema hivi, ukisema mimi ni Yanga uwe na kadi ya Yanga ya CRDB. Kwa hiyo kule mtaani tukibishana, tunaanza kwanza kubishana, kadi ya Yanga ya CRDB unayo? Ukiwa unayo njoo tubishane. Yanga oye! Nipende pia kuendelea kuishukuru serikali, imeendelea kuweka msisitizo na mkazo mkubwa kwenye michezo na matokeo yake tunayapata kuanzia level ya club, lakini pia katika level kubwa ya timu za taifa tunaona zinaendelea kufanya vizuri, na benki ya CRDB imeendelea kuwa mdau mkubwa kuhakikisha kwamba initiative yoyote ambayo serikali inakuwa nayo, initiative yoyote ambayo klabu inakuwa nayo, initiative yoyote ambayo TFF inakuwa nayo, na sisi tuko nyuma kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la michezo na tuwe na timu kubwa. Baadaye ifike mahali tusizungumzie Al Ahly, tuzungumzie Yanga basi.
Mwisho kabisa niweze kutoa ari kwa Watanzania wote kupitia hadhira hii kwamba hakikisha kama wewe ni mwanachama wa Yanga umejisajili kupitia benki ya CRDB pamoja na njia zingine, umelipa ada yako ya wanachama, kwa sababu hiyo ndio itaweza kufanya tuwe na timu bora, timu nzuri, lakini pia tuweze kusajili wachezaji wazuri kwa sababu tutakuwa na pesa. Sisi CRDB tunasema milango iko wazi, karibuni sana wasanii, fursa zimejaa kibao. Na mwisho wa yote nipende kuwashukuru walioandaa hafla hii, na hafla ilikuwa ni nzuri, at least imeenda kwa muda. Karibuni sana CRDB ulipo. Asanteni sana.